Karibu sana kwenye simulizi hii ya Kwa Nini Mimi, ikiwa kama ni sehemu ya 10. Mwandishi wa simulizi hii ni Bwana Steven Sililo. Mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Steven Sililo. Pia WhatsApp anapatikana kwa namba za 0746709591. Msimuliaji wako naitwa Abdul Kingungo. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Pia WhatsApp napatikana kwa namba za 0674905400. Kama ilivyoishia sehemu ya 9, tuliona mpaka sherehe ile inafikia tamati. Binti mrembo Grace ambaye ni mpenzi wa Charles hakuweza kutokea katika pati ile. Je, nini kiliendelea? Tuungane katika sehemu hii ya 10 kujua nini kilijiri baada ya hapo. Baada ya muda mrefu, Charles akiwa chumbani kwake amekaa kwa huzuni kitandani kwake, mara ghafla iliingia meseji katika simu yake, ambapo alifanikiwa kuisogelea simu ile na kuifungua teksti hiyo ambayo ilikuwa ni ya WhatsApp kutoka katika namba ngeni asiyoifahamu. No, Grace ananifanyia mimi mambo kama haya. Kwa nini lakini nimemkosea nini Grace? Aliwaza Charles kwa uchungu mkubwa sana baada ya kufungua meseji hiyo ambayo ilikuwa na picha ambazo zilionyesha Grace na Jacob wako pamoja. Picha hizo zilipigwa kipindi Jacob akiwa na mahusiano na Grace. Jacob alitafuta picha hizo alizokuwa amezitunza katika PC yake na kuzituma moja kwa moja kwa Charles kama ilivyokuwa maelewano yake na Witi kwa muda ule.
Grace, ni kwa mara ya mwisho sasa nakuuliza, uko radhi kuachana na Charles ama nikufanyie kitu ambacho hutokuja kusahau maishani mwako?
Ilikuwa ni sauti ya Witness ambaye alimuuliza binti Grace. Grace alikuwa amefungwa katika kiti ndani ya chumba kimoja ambacho hakuwahi kukiona. Hali hii ilimfanya Grace asijue yuko wapi.
Thamani ya penzi la Charles naijua mimi. Siwezi kumsaliti na siwezi kuachana na Charles. Bora nife kuliko kuachana naye. Nampenda sana Charles.
Akiwa bado haamini Grace kwa kile na ambacho anafanyiwa na rafiki yake kipenzi Witness, alijibu Grace kwa sauti ya msisitizo mkubwa sana ili kutetea penzi zito alilolipata kwa kijana Charles bila ya kujali ni jinsi gani alipokea kichapo kutoka kwa binti yake huyo. Kitendo kile kilimkasirisha sana Grace kwa kuwa Witness yule besti yake ndiye alikuwa na mahusiano na Charles na ndiye aliyesimuliwa na Charles kuwa alikuwa naye kabla yake.
Witness, ulichezea penzi la Charles. Ulimuumiza sana Charles. Mi siwezi kufanya kama hivyo kwame. Nampenda sana Charles.
Aliongezea binti mrembo Grace. Majibu hayo yalimuumiza sana Witi na kumchoma roho kiasi kuwa alikosa cha kufanya. Aliamua kumwacha Grace pale na kuondoka kwa hasira.
Hakikisheni huyu malaya hatoki humu.
Ni maneno ya Witness akielezea walinzi wawili hao waliokuwa mlangoni nje ya chumba hicho. Siku mbili zilipita bila Charles kumwona Grace. Charles hakujua afanye nini. Alibaki kuwa na mawazo kichwani kwake asijue la kufanya. Charles alikuwa sambamba na James ambaye alijitolea kumsaidia rafiki yake hasa kujua hatima ya kutoonekana kwa Grace. Siku iliyofuata Witness alichukua picha alizotuma kwa Charles, picha ambazo zilipigwa kipindi Jacob akiwa na Grace katika mahusiano.
Sasa basi, picha hizi ndizo nilizozituma kwa Charles siku ile ambayo ulitokomea bila kuonekana katika pati fupi ya siku ya kuzaliwa. Bila shaka Charles anajua umepata bwana mwingine na ndiye aliyekutorosha mpaka sasa hakuoni.
Aliongea Witness huku akimwonyesha Grace picha hizo ambazo Grace alipiga na Jacob. Grace alimwangalia usoni Witness na kujikuta akidondokwa na machozi bila ya kuyazuia.
Unadhani kwa hali hii Charles atakupenda tena?
Aliuliza Witness. Grace hakuongea kitu, ila alibaki mwenye huzuni kubwa sana moyoni mwake.
Kwa nini unanifanyia hivi Witness?
Aliuliza Grace huku akilia.
Malaya mkubwa wewe, mvamizi wa mapenzi. Wewe ndiye umejisababishia haya. Achana na Chazi wangu.
Alijibu Witness.
Siwezi kamwe.
Alikaza sauti Grace na kujibu huku akilia. Grace aliumia sana baada ya Witness kuondoka ndani humo na kumwacha peke yake. Yalimjia mawazo Grace kwa sasa hatoweza kuwa na mahusiano tena na Charles kwa kuwa sasa Charles anajua kuwa yeye amepata bwana mwingine. Kwa kuwa Grace alikuwa akijitahidi sana kujifungua pale alipo tangu kufika kwake siku hiyo baada ya Witness kuondoka ndani pale, alipojaribu kidogo Grace aliweza kujifungua. Alijitoa haraka kwenye kiti pale. Alishindwa kutoka nje kwa kuwa kulikuwa na walinzi wawili mlangoni nje ya chumba kile. Kwa hiyo haikuwa rahisi yeye kutoroka. Mpaka hapa ndo mwisho wa sehemu hii ya 10 ya simulizi hii ya Kwa Nini Mimi. Mwandishi wa simulizi hii anaitwa Steven Sililo. Mfollow kwenye ukurasa wake wa Instagram kwa jina la Steven Sililo. Pia WhatsApp unapatikana kwa namba za 0746709591. Msimuliaji wako unaitwa Abdul Kingungo. Ni follow kwenye ukurasa wangu wa Instagram kwa jina hilo hilo la Abdul Kingungo. Pia WhatsApp unapatikana kwa namba za 0674905400. Usikose kufuatilia sehemu ya 11.